Hivi ndivyo Waturuki wanavyokabiliana na virusi vya corona baada ya kuonekana kuwa tishio kwa jirani yake Iran, taifa ambalo lilishika nafasi ya pili ulimwenguni kwa idadi kubwa ya watu waliofariki na kuathirika na virusi vya corona baada ya China. Uturuki ilichukua hatua kuhakikisha kwamba hali kama hiyo isiweze kutokea katika ardhi yake. Mipaka ilifungwa kwa safari zisizokuwa za lazima. Hatua nyingine pia zilichukuliwa, kama inavyoonekana katika uchukuzi wa umma. Kabla ya kuingia katika mabasi au metro ni lazima uwe umevaa barakoa. Kwa yule ambaye hakuwa nayo alipewa bure. Halmashauri ya jiji imetenga barakoa za bure kwa wasafiri wasiokuwa na barakoa. Barakoa ilitangazwa marufuku kuuzwa na kutolewa bure katika maduka yote ya madawa. Barakoa 5 zilitolewa kwa kila mtu kila wiki kwa sharti la kujaza fomu kupitia tovuti maalum iliyotolewa na Wizara ya Afya. Katika mabasi na metro, agizo la kuheshimu kutokukaribiana mita 1 limehimizwa kwa kutakiwa abiria kuacha kiti kimoja wazi kama linavyoashiria tangazo hilo. Vimiminiko vya kuangamiza vimelea hatari vimewekwa mlangoni, na pindi tu unapoingia katika kituo cha metro unaombwa kuosha mikono yako kwa usalama wako. Vivyo hivyo unapoingia kwenye basi. Hali ilipohofiwa kubadilika, hatua nyingine zilichukuliwa baada ya wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 65 kuonekana kuwa mstari wa kwanza kuathirika na maambukizi. Wazee walipenda kwenda kupumzika katika bustani tofauti za umma. Baadhi ya halmashauri ziling'oa viti kuwazuia wazee bila kutumia nguvu, kwa maana wazee wa Kituruki wakiamua kulianzisha hakuna wa kuliamua. Viti viling'olewa kuepuka hali hiyo kuweza kutokea. Baadhi yao walikaidi, ndipo marufuku kwa wazee kutoka nje ilipotangazwa. Haikuwa kwa nia mbaya, bali kuwalinda na maambukizi ya COVID-19. Asikwambie mtu, gonjwa hili ni hatari, linatisha. Vijana wenye umri wa chini ya miaka 20 waliwekewa pia marufuku ya kutoka nje. Hali ilipokuwa ikizidi kubadilika, ndivyo hivyo hatua mpya zilizidi kuchukuliwa. Marufuku ya kutotoka nje mwishoni mwa juma, mnaita weekend, ilitangazwa. Ni marufuku kwa yeyote kutoka nje bila ya ruhusa maalum. Vituo vya biashara vilifungwa, migahawa ilifungwa. Ole wako ukamatwe umevunja sheria. Faini yake ni sawa na mshahara wako. Maduka ya madawa na maduka ya kuuza mikate ndivyo vilivyoruhusiwa kufanya kazi kwa muda maalum. Lockdown ya kwanza ya masaa 48 ilipotangazwa katika miji mikubwa ya Uturuki, asilimia kubwa ya Waturuki waliwahi haraka sana kununua mikate. Hapo ndipo utapofahamu umuhimu wa mkate Mashariki ya Kati na kukumbuka maombi ya Ee Mola wetu, tupe mkate wetu wa kila siku. Unapokwenda kununua dawa au mkate, unalazimika kuwa umevaa barakoa, la sivyo huna ruhusa ya kuingia dukani. Na ukishanunua mkate wako haraka sana unaombwa kurudi nyumbani. Lockdown imeondolewa. Wito wa kuheshimu maagizo yanayotolewa na serikali umetolewa. Jali afya yako na afya ya mwenzio.